Hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Budalangi, tulikubaliana na watu wa Busia ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Busia. Lazima Budalangi iwe katikati ya hiyo mipango, na ndio leo nimefika hapa. Hapa Busia kuna kazi tunafanya kama serikali ya Kenya, mambo ya barabara. Hapa Busia tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 mwaka huu ya kutengenezea nyinyi barabara. Hii barabara ya kutoka hapa Mundere kwenda Ukados kwenda Mumbaka mpaka kule Sio Port. Hiyo barabara leo tunaanzisha ujenzi wake, na mimi nataka nimwambie contractor ndani ya mwaka moja tunataka hii barabara iwe imekamilika. Tunaelewana my friends? Mimi nitakuja hapa tena Wednesday. Sawa sawa? Na kabla sijakuja Wednesday, leo baadaye naenda tena kuanzisha barabara ingine ya kutoka Nasewa mpaka ifike Matayos. Na Wednesday mimi nakuja kuanzisha barabara ya kutoka Matayos mpaka iende Nangina, mpaka iende kule mwisho, kwa sababu tunataka wakati tunajenga barabara Kenya, tunajenga barabara Busia. Busia hoye! Busia hoye! Mimi vile vile nataka niwaeleze katika program yetu ya affordable housing na mambo ya masoko na mambo ya hostels, hii Busia County tuko na pesa bilioni 17 ya mambo ya mipango ya affordable housing, ya markets pamoja na hostels. Leo hapa kwenu Budalangi, mimi naenda kuanzishia soko. Kati ya soko 15 tunajenga Busia, moja iko hapa Budalangi na tunaenda kuianzisha leo, kwa sababu tulikubaliana na kina mama ya kwamba biashara hata ile ya mama mboga ni biashara, ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 kujenga masoko hapa Busia County. Busia hoye! Busia hoye! Vile vile tumekubaliana ya kwamba vijana wanaosomea hapa kutoka University ya Alupe, Technical Training College, KMTC, tunajenga hostels ya vijana wetu so that our young men and women in our colleges can live in decent hostels where their learning is going to improve. Munasema tuendelee ama tuendelee? Ya tatu, muliniambia ya kwamba munataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote, si ni kweli? Ndio sababu hiyo nimekubaliana na wabunge wenu na governor na senator na watu wa sehemu hii ya kwamba tunatoa pesa ya serikali ya Kenya bilioni 1.5 kuunganisha stima kwa wananchi hapa Busia, wananchi 16,000 wapya tunawaunganishia stima mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaondoa mambo ya ubaguzi, ndio tuhakikishe kwamba Kenya inatembea kwa pamoja. Watu wa Busia tumeelewana jameni? Tumeelewana? Lakini huyu mbunge wenu Wanjala ananiambia, si ndio? Ananiambia ya kwamba kuna barabara. Nilikuja hapa nikiwa deputy president, mkaniuliza siku hiyo nilikuwa nimekuja hapa na Ababu, si ndio? Na muliniambia ya kwamba, na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Wanjala amenikumbusha barabara ya kutoka Ruambwa kwenda Mau Mau.
Nimeambiwa hiyo barabara inawasumbua sana. Ni kweli? Ni kweli? Munipatie wiki 2 nitatangaza hiyo barabara tuweke lami. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Vijana, mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Kwa muda mrefu serikali ya Kenya haijakuwa na mpango ya vijana wa Kenya. But for the first time tuko na nafasi na mpango ya ajira ya vijana wa Kenya. Hii projects yote tunaanzisha, project ya barabara, project ya affordable housing, project ya masoko, project ya kujenga hostels, project ya kujenga markets. Hapo kuna ajira ya vijana wetu. Mimi nawauliza nyinyi vijana mjitume. Mambo ni kujituma, my friends. Nyinyi mnanielewa? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Si mambo ni kujituma? Kila mtu ajitume. Vile vile tuko na mpango ya mitandao ambayo inaitwa digital jobs. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Pia tuko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi nje ya Kenya. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Vile vile tunapanga biashara na ndio tumeweka mpango ya Nyota, shilingi bilioni 5 tumewapatia vijana wetu 120,000 waweze kuendesha biashara yao. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa hapa Budalangi, watu wa Busia, nawauliza tuungane, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe kwa mpango wa broad based serikali ya UDA tuunganishe na ODM, tutengeneze serikali ya broad based, ndio tuunganishe Wakenya wote waweze kutembea pamoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Budalangi, watu wa Busia, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane pamoja, nione kwa mikono. Wale wanasema tuungane. Mnasema tuungane. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, chama ya UDA na ya ODM ndio tutembee pamoja, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, ndio tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge na sewa, tupeleke stima mpaka ifike huko Ruambwa na.